Yes, bana, ikiwa ni siku ya kwanza kabisa ya Serengeti Music Festival Dodoma, moja kati ya momenti nzuri ambayo nimekutana nayo backstage ni Madam Rita akiwa na vijana wake wote ambao wameshiriki BSS, na siku ya leo kila mmoja alipata nafasi ya kuperform kwa upande wake. Madam, heshima yako.
Asante.
Mimi nakuona umefurahi sana kukutana na vijana wako na nimeona umeonyesha walau kwa uchache kwa Watanzania kile ambacho wako nacho.
Ndio, nimefurahi sana tena sana. Yaani nimefurahi sana kwa sababu mara nyingi wanatu doubt, watu tunawachagua, tunawafikisha wanakofika, wanakuaga wanajua sana. Nafikiri watu wameona.
Pengine kwa kuwaona hawa wanaendelea kuwa pamoja na wewe kwa karibu siku zote, ni kitu gani ambacho kinakupa nguvu zaidi ya kuendelea kuwasimamia ama kushiriki nao kwenye baadhi ya moment kama hizi?
Kwa sababu wanajua, when you know you know. Yeah, when you know you know, wanajua. Sina hata haja kuwa karibu nao mara zote kwa sababu wanajua, na tunachaguaga watu ambao wanajua. Hatukosei. Hatukoseagi. Yeah.
Pengine madam, mimi naomba uniambie furaha yako pale ambapo unamuona kijana ambaye wewe ndiye founder wa huyo kijana anasimama mbele za watu na wanaonyesha kipaji chake. Furaha yako huwa inakuwa vipi?
Kuonyesha inakuwa kama hivyo yani. Nafurahi sana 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 sana, out of this world. Yani sana sana. I'm like, yes, that's it.
Kuna watu ambao wanakukatisha tamaa pengine kwa vile ambavyo labda wanatoa negative comment kwa hawa vijana ambao wewe unakuwa una rise up.
Hao wapo. Naweza kata kuta hata wewe ni mmoja wapo.
Hapana.
Lakini ndio hivyo tena, mti mtupu haurushiwi mawe. Huu mti umejaa machungwa. Kwa mao very expected mawe.
Pengine kuna vijana wako wengine ambao ulitamani kuwaona siku ya leo lakini kwa namna moja ama nyingine wameshindwa kushiriki.
Wanashiriki sehemu zingine. Yeah.
Yuzo, mambo vipi?
Kama kaa bro.
Wema.
Kwema ise.
Mimi nikupe pongezi sana kwa sababu tangu umetoka na umeendelea kusimama tena kwenye mziki vizuri tu.
Nashukuru sana ise.
Pengine management yako ambayo uko nayo sasa hivi, utaratibu wenu uko vipi kwenye kuachia kazi? Kwa sababu tunaona game limezidi kuwa na changamoto kubwa sana, kila mmoja akijaribu kuachia kazi na vitu kama hivi.
Mimi na management yangu tuko vizuri sana sana. Mimi manager wangu ana ni support sana. By the way yuko hapa, nikuitie.
Hatutaongea naye.
Yeah, watu baada ya Madam Rita alitufanya tukaonekana duniani, tumeonekana. Kwa tuna maisha mazuri sasa hizi. Yeah, yani kuna payment ambayo unaipata bila kufanya kazi yoyote. Basi tu kuimba, lakini wewe unaona mwanangu.
Ongea na mtu ambaye akimuona Madam Rita anaona kama ni mtu ambaye labda mtu wa mchongo tu, yani yupo, lakini wewe tayari amekufanikishia maisha yako, sasa hivi watu wanakufahamu.
Yani kitu ambao hujui, michongo yenyewe ndo sisenzi unaotuona ndo michongo, yani ndo michongo yenyewe. Sasa saizi tunaanza tu kuwashangaza. Hiyo ndo kitu kikubwa. Wewe si unaona, lakini hata mambo tunayoyafanya vizuri, yani vizuri, havinaga time ya kujieleza, vinaonekana na mwisho wa siku mambo yanaendelea.
Mimi niko na mtu ambaye sasa hivi ndio anabeba icon ya Bongo Star Search, Bryson, inakuwaje?
Ah, poa poa ise.
Wema.
Kwema ise.
Bwana mzee, unaendelea kunawiri?
Ah, nashukuru.
Pesa haidanganyi.
Ah.
Sasa msema ukweli.
Ah, yeah, namshukuru Mungu of course.
Muziki wako uko vipi tangu BSS tumemaliza pale? Nadhani utakuwa umeendelea na harakati zako za kimuziki. Iko vipi?
Ah, namshukuru Mungu mziki wangu unaendelea vizuri. Kama leo umefuatilia performance, nyimbo ya kwanza ni nyimbo yangu, of course bado sijaitambulisha, ila yani kati ya nyimbo ambazo nimeperform vizuri na imekuja vizuri very much ni my own song ambayo na release by next week, ambayo ina video tayari. So na progress ni nzuri na expecting so much, so much bigger and bigger more. Yeah.
Pengine nadhani hii ni mara yako ya kwanza ama ni sio mara nyingi sana umeshiriki kwenye matamasha makubwa kama haya ya Serengeti Music Festival. Ni kitu gani cha tofauti ambacho umekiona?
Hamna cha tofauti sana ila yani ni nzuri of course. Kukaa hii hapa, yani cha tofauti sana ni kwamba hii hapa ina wasanii wengi sana kuliko mengine, ila hamna cha tofauti sana. Experience tumegain vizuri, tumeperform of course BSS tumeperform mara nyingi sana.
Amegain kwenye BSS already.
Kwa
Nakumbuka siku ya finali pale ulivyoshinda bana, nilipata nafasi ya kuongea na baba na mama. Moja kati ya wishes ambao walikuwa wakitamani sana ni kwamba upate eneo lako mwenyewe la kukaa. Bwana vipi?
Of course it's on progress and soon nitakuwa namalizia kujenga. Yeah.
Hongera sana.
Huyu ni mmoja kati ya wale washiriki wa kike ambao waliwasha moto sana kwenye rap. Inakuwaje?
Fresh mambo.
Kwema?
Kwema kabisa, sijui wewe.
Uko vizuri?
Kama kawaida, unanionaje kwanza ninaposhine?
It's confidence.
Kama kawaida, sipojiamini ataniamini nani sasa?
Watu endelea nayo mpaka mtaani.
Yeah.
Tunafanya shughuli gani sasa hivi?
Mziki of course, jamani, BSS imenitangaza duniani. Nifanye nini? Nipike tena?
Tegemea awe anauza nyanya.
Ah, ni mziki tu. Basi umeona moto nimeuwasha pale.
Wenzio wakishashiriki BSS wakiona da bana mimi sikufanikiwa kushinda ama kuwa mtu wa kwanza, anarudi tena anafanya kama ni mama ntilia, anaachana na mziki kabisa, anasubiria mpaka BSS na ukuje.
Ah, huyo alikuwa hana kipaji na ndoto na mziki. Ukiwa na ndoto na unajua unataka kufanya mziki, BSS ni platform. Inakupeleka duniani. Sasa wewe mwenyewe ndio utajua unafanya nini na hiyo platform. So ni wao, lakini sio mimi.
Unajiona wapi kwa marappers wa kike ambao wapo sasa hivi kwenye game na the way ambavyo wewe unafanya?
Najiona mbali sana, mabiti, matres, mawavi huko.
Unasimama mwenyewe ama kuna management ambayo inakusimamia?
Bado sijapata management, niko mwenyewe nasimama napambana, but natumaini kwa show nilioonyesha hii management zitakuja, nita sign more deals, yeah.
Okay, bana mimi niwashukuru sana kwa moment hii ambayo tumeweza kuipata hapa na madam.
Nashukuru pia. Asante.